So today I posted a post, my carousel post in Instagram, and nilikuwa nazungumza kuhusu aina ya wateja ambao unatakiwa uogope. Kuna wateja ambao wanaogopesha, sema sisi hatujui kwa sababu tunachukulia poa. Kuna wateja ambao yani you need to be very careful, they are very dangerous. Tunajua kuna makundi zaidi ya mawili ya wateja. Kuna wateja ambao ni common, ambao kundi la common ni wale wateja ambao kuna marafiki zako hapo hapo, kuna colleagues, kuna watu wanaokujua, so they are calling for a favor, nisaidie, nifanyie, naomba. Those are, kuna aina ya wateja wa namna hiyo. Aidha wamekujua kwenye kazi muda mrefu, aidha wameambiwa na mtu, aidha wameconnectiwa na mtu, lakini they always after some advantage from you. Now kuna kundi la pili la wateja ambao wateja sasa ni wale ambao either according to their experiences wamekuwa wameumizwa mahali, wamekasirika mahali, wamefanyiwa kitu kibaya na vitu kama hivyo. So wao wanakuwa automatic wameharibika and they become toxic. So hawa ndo maana tunaitaga toxic client. They never treat you with respect. Utaona tu wanakusemesha vibaya vibaya, wanakufokea fokea. Anaweza kaja mteja kukaa dukani kwako hivi, haongei na mtu, amekaa tu kimya, amekaa kimya, haongei na mtu, kakaa kimya. Alafu nyie mkaendelea mambo yenu yote, wala msemeshi mtu. Baada ya muda unasikia, hivi ndio unavyotreat wateja wako, hivi ndio unavyotreat, mnaniona mimi kama nyanya, muda wote nimekaa hapa mnaniangalia. Like why, why, why? This is the office, this is shop. Ungekuja, habari za saizi, salama, mimi nina shida moja mbili tatu. Lakini sasa ile pale inatokana na experience ambayo umeipitia, ndio maana they become toxic. Labda alitreatiwa vibaya. Hawa toxic client ni rahisi sana kuwahudumia kwa sababu you need to know their pain point. Nini ambacho kiliwakera, nini ambacho kiliwaumiza, nini ambacho kiliwapa hii experience ambayo wanaipitia sasa hivi. And ukishajua hivyo, fix by unaifix hiyo experience kwa kutatua ile tatizo ambalo wanalo, kuwapa ile respect ambayo walikuwa wanaidemand. That's the only way ambavyo you can fix this toxic client. Sasa the most dangerous type ya wateja ni hao wateja wa aina ya tatu ambao wanaitwa pure client. Pure client ni wale wateja ambao mambo ipo bado, naomba lipa namba. Habari saizi, mnaweza mkanifanya delivery? Okay, hela nalipa wapi? Hawa wateja ambao wasumbui ni wabaya sana. Hawa wateja kwanza nikupe sifa zao. These are alpha client. Alpha client ni wateja ambao they have authority when they buy something, when they are talking to you, they have authority. You see? Alafu hawabahatishi. Kama unauza handbag, anajua exactly the brand, the type, the price, the quality, the store, everything anajua. Huyu mteja ni mbaya sana kwa sababu anajua anachokitaka, anajua bei ya hicho kitu, anajua process and everything. So hawa wateja mara nyingi huwa wanakufuatilia muda fulani, muda mrefu. Pia wanakuwa makini sana with details, wako very very careful. Alafu cha tatu, wanapenda mtu ambaye ni straight. Cha nne, wanapenda mtu ambaye ni alpha, anakuwa na authority. Cha tano, wanapenda mtu mwenye confidence kama yao. So the way they talk to you, the way utaona kabisa they have authority. Sasa hawa wateja wote nilokutajia, wa kumwogopa ni huyu watatu, hawa alpha. My dear, these are very serious client. Wao wakisema hivi, yule mtu hafai, no one is buying from you, ameondoka na kikosi. Akisema huyu anafaa, my dear, you'll sell like crazy. Kwa hiyo you need to be very very careful and vigilant namna ya kuwahudumia wateja. How to do it? Acha kuwa muongo. Habari sasa naweza kuipata leo? You know it's not important. I mean it's not possible leo aipate, mwambie no, huwezi kupata leo. Mambo, if I pay today, I need it tomorrow, will I get it? Mwambie no my dear, you get it on Monday. Or I'll have to check my store keeper. Anaweza kufanya hichi. Kwa hiyo that way inarahisisha kutokuonekana muongo mbele yao, kwa sababu wakisha notice wewe ni muongo, they're not buying from you anymore. It's done. It's done. They're not buying from you anymore. Na wakisha notice unakuwa na ahadi mbili tatu za uongo uongo, bas, it's done, it's done. Alafu cha pili, jitahidi uwe msikivu zaidi, kwa sababu hawa wanapenda listener, not a talkative person. Yani unajua, I'm the best, yani unajua hapa mjini nzima unajua. They look at you and they say, unajua unachokifanya, unajua unachokifanya. Thank you, I'll check you some time later. Kwa sababu anakuona maneno mengi kuliko vitendo. So You are bragging too much and I don't need to hear that all. All I want to hear is inawezekana nikanunua bidhaa hii, inawezekana nikapata bidhaa hii, inawezekana nikailipia na nikaipata. I don't want to hear all those stories. Kwa hiyo wewe unachokosea ni kwamba you are talking too much. Hawa hawapendi a talkative person. So if you're doing business na hawa watu pia, remember they don't like talkative people. So jitahidi pia usiwe mwongeaji sana. Listen. Ongea pale alipotaka msaada, ujaziwa, uelekezo na vitu kama vile. Lakini if not, acha kuwa mwongeaji sana. This is how you win these people. Alafu cha tatu, have confidence. Ukiambia shilingi ngapi? 150,000. Can I get today? No, tomorrow. You see, this is you becoming another alpha. Kwa sababu wao wana deal na alphas. They are alphas. A lion haiwezi kuzungumza na kaumbwa. So don't become kaumbwa, become the lion. Akija with the authority, now talk with authority. Kingine pia, make sure you know your product, you know your business, kwa sababu they have enough information, they will trick you. Like they told, walisema this week hawatatoa ingine yoyote. So this is the first batch, you should know is it or is it not, kwa sababu once you don't know wamekuweza. Okay, so be very careful na hawa pure client. Okay, I hope you enjoyed this video. Nilikuwa safarini, kwa hiyo I had to record this, so I don't want you to miss anything. If you love this video, leave me a comment, share with a friend, kusubscribe na kuachia wewe. If you want to become a part of this family, subscribe, go part of this family. Until next time, peace.